We thank God for another day. Tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa siku nyingine, lakini leo nina kubwa tena, nina kubwa zaidi. Ndio maana nasema uwe una subscribe na notification uweke on, kwa sababu mimi nina visa, yani buba source zetu hazipoi alafu haziboi, yani tunakupa umbea, tunabandika alafu tunabandua. So ndio maana nakwambia ukae na mimi na uwe pamoja na mimi kila siku kila wakati, kwa sababu leo nina kubwa zaidi ya jana lile la Mama Dangote. Alafu kinamna fulani kama nimekuja na makasiriko hivi, lakini najua mtanielewa kwa namna moja au nyingine nini ninachokimaanisha. So nikukaribisha, lakini pia nikushukuru sana kwa wewe ambaye upo kila siku pamoja na mimi unapoona nimepost, unapoona Original East amepost, post zetu zinaingia kila siku kwenye simu yako na wewe unakuwa pamoja na mimi. Nikukaribisha kucomment, kulike na kuchangia kitu chochote ambacho unapenda, kutoa maoni hapo chini unaruhusiwa. Gonga like unavyoweza. Halafu kama una maoni basi yanatakiwa kufanyiwa kazi, ni kuhakikishie kwamba yatafanyiwa kazi kwa wakati. Usijali, sisi Original East tuko pamoja na wewe, alafu tuko kwa ajili yenu, tunawapa kitu roho inapenda. Haya, leo nataka nikurudishe nyuma katika story ile ya Uncle Shamte anavyojiita mume wa Mama Dangote, mwenye mtoto wake wa kuitwa Diamond Platnumz. Huyu baba amekuwa kichefuchefu sana, tena amekuwa ana mambo ya ajabu kiasi kwamba hata yani kwa umri wake hawezi akafanya vitu kama vile, lakini yeye ameonekana ndo tena hapa najaribu nisitoe wala nisi express yale mambo ambayo anayafanya hadharani kutokana na source zetu zinavyotuambia. Najitahidi tu nikuletee kidogo, lakini bwana East amekuwa wa moto sana leo. Kama unafuatilia page yake ya Instagram, utaona alivyomshughulikia mama na kumpa makavu live, tena makavu ambayo hayashikiki, ni ya moto balaa. Lakini East, wewe hujafanya vizuri. Mwache kwanza mama anywe dawa apumzike, maana sio kutapika tapika wakati huku anaitisha kikao. Yaani anaumwa lakini anaitisha kikao cha wafanyakazi wote. Na taarifa iliyopo basi ameitisha kikao, lakini kikao hicho cha wafanyakazi wote wanaofanya kazi sehemu zote, yani wanaokuwa chini yake, kwa maana yeye ndio boss. Ameitisha kikao hicho na kuanza kuwachamba wafanyakazi. Yaani amewachamba kwa nini wana expose mambo yake ya ndani, hasa kwa taarifa ya aibu kama hiyo. Mzee Shamte ana miaka 49, lakini I mean 46, lakini aliyemtia mimba ana miaka 15. Ndugu zangu, si ubakaji huo? Eti mama anaumwa kidogo tu unashindwa kumvumilia, unapita na house girl. House girl mwenyewe kama mtoto wako wa kumzaa miaka 15. Na hasa mama, yani mama ndo mama anazidi kunichanganya. Baada ya kwamba mama apoe, arelax, apumzike, mama naye anazidi kuvurugwa. Tena hasa anavurugwa, vile anavovurugwa na sisi ndo tunavurugwa zaidi, kiasi anatusababishia tuendelee kuchimba na kuchimba na kuchimba, na tutafukua makaburi na kuhakikishia kwamba Original East tuko tayari kukufuatilia mguu kwa mguu. Yaani kwa hicho ulichokifanya, umewafukuza wafanyakazi leo. Mama Dangote amewafukuza wafanyakazi wa ndani kote, amewapa redundant, no, amewafukuza kabisa. Kwa hiyo she's ready to hire some new workers. Muwe tayari kwa ajili ya kutangaziwa ajira kutoka kwa Mama Dangote, kwa sababu tu anaamini kwamba wafanyakazi wake wa ndani ndio wanaovujisha siri, wanampa East habari mbalimbali, lakini anakosea. Kwa sababu East yuko kila sehemu. Hautaamini nakwambia, endelea kufanya vitu vingine na sisi tutakuwa tunazileta habari mubashara kabisa zisizokuwa na chenga wala zisizokuwa na tafrani. Lakini pia Original East haisiti kumpa mama ushauri na tahadhari. Wale walioko karibu yake wamshauri apumzike, anywe dawa, aachane na mambo ya kuhangaika na mume wake. Kama ameshakubali, kama huyo ndo mume wake ndo yuko hivyo hivyo, basi akubaliane naye. Lakini akianza pressure, mara oh sijui nini, mara mume wangu sijui kafanya nini, mama atakuja kupata magonjwa mengine kama msongo wa mawazo, pressure na vitu kama hivyo. Ukichanganya na mambo mengine, basi yatakuwa yanawezekana yakawa mambo mengine zaidi makubwa kuliko hayo alionayo. Lakini sasa kama Original East tunamwombea kheri mama apone, awe mzima, aendelee na shughuli zake, ili tuendelee kupata habari siku baada ya siku. Au unaniambiaje?
Tukiachana na habari za Mama Dangote kupata stress na kufukuza wafanyakazi wote baada ya kusikia kwamba East ananyapia nyapia habari nyingi sana katika nyumba yake, na ukiachana kwamba mzee kazaa nje ya ndoa, lakini pia mzee huyu huyu kampa mimba binti mdogo sana aliyekuwa anawasaidia kazi nyumbani kwao. Na nikuhakikishie kwamba tuko imara, tuko vizuri pamoja na hayo yote, lakini tutaendelea kuwa na wewe mguu na mguu ili kuhakikisha kwamba huyo dada, huyo mtoto I mean uliyempa mimba au aliyepewa mimba na huyo bwana, tutamfuatilia na tutajua, tunakuhakikishia tuko pamoja na yeye na tutakuja kuzitoa habari hapa hapa Original East. Hakuna sehemu nyingine inayosikika zaidi ya sisi, ili ujue kwamba sisi ndio sisi, alafu wengine ni mafisi. Tupo popote, yani akitoa mguu sisi tunaweka, akitoa mguu sisi tunaweka, na sisi hatupoi alafu hatuboi. Ndio maana halisi ya Original East. Ndugu msikilizaji, usitoke tena, waambie na rafiki zako, waambie kuna Original East, lakini pia aende kusubscribe na kuweka notification on. Na baada ya kutembelea waganga mbalimbali hapa na pale, yani wanatoka kwa mganga huyu wanaenda kwa mganga huyu, wanatoka kwa huyu wanaenda kwa huyu, na kupeana dawa mbalimbali, yani wanapewa dawa mpaka inawezekana kuna kipindi yule dada Esma anaweza akapasuka au akabasti kutokana na dawa mbalimbali anazopewa na waganga wake huko anawajua mwenyewe. Lakini pia hii inaonekana inachangia sana kuleta nuksi katika familia yao. Yani baada ya kusaidika sasa unakuta nuksi ndo zinazidi kuongezeka, yani kama wamepakwa mavi, kama wamepakwa kinyesi. Lakini pia vitu vizito vinazidi kuwafata kwa sababu hawana mpozo. Yani kila siku baada ya siku kinakuja kitu kipya. Kitu kipya kingine vipi kwenye hiyo nyumba yao? Bwana Esma Platnumz anaolewa na Uchebe. Hicho si kitu kizito kwamba anaolewa na tegemezi tena, sio kama vile tulivyotegemea. Na sijui madada zetu wana nini siku hizi, wote wanaelewa, wanakuwa masponsa siku hizi, wamekubali kuwa wao ndo masponsa, halafu wanawasponsa watoto wadogo huku juu. Jamani, watu wazima mnafeli wapi kwa dada zetu? Wapi mmefeli? Mnawaachia dada zetu wanaolewa na vitoto vidogo. Kama Esma si mtu mzima kabisa, ni mama yule, yani ni mbibi anaenda kuolewa na nani? Anaenda kuolewa na Uchebe. Lakini ndo moja ya kitu kizito ambacho wamepigwa nacho Mama Dangote tena baada ya kashikashi zilizomkuta kutoka kwa mume wake, saa hizi mtoto wake tena anaolewa na bwana Ustadhi Uchebe, fundi magari maarufu anayejitahidi kujifunza Kiingereza mjini hapa, ili aendelee kutoka na aendelee kushikilia pale aliposhikilia. Sema mimi kwa upande wa Uchebe sina shida naye, maana anafanya vizuri sana katika kazi yake anayoifanya. Yani yuko vizuri, anatoka hapa na dandia hapa, yani sehemu nzuri, yani ana target. Ana target nzuri sana ambapo hafeli, malengo yake yanakuwa yanatimia. Man, kama Uchebe angekuwa ananisikia ningempa echo. Ningempa echo, ningempa yani bonge la shangwe. Ni mtu mmoja ambaye anajua kucheza sana na opportunities na hazipotezi. Na namwambia akaze, ashikilie, ashikamane, asiwe kama Uncle Shamte. Anamzalilisha sana yule mama. Alafu anakuwa na mambo ya ajabu kiasi kwamba hata mtoto mdogo ni aibu. Mzee ana upara yule mtu mzima miaka 46. It's enough, miongo minne, yani 10 10 10 mara 4. It's very enough kwa mtu mzima kujiheshimu. Lakini pia Waswahili husema la kuvunda halina ubani. La kuvunda halina ubani. Na mama inaonekana ndo injinia wa kila kitu. Wanataka kumtoa huyu dada, huyu house girl huyu, naye kashafukuzwa, ndo kama hivyo walikuwa wanamtafutia visa ili aondoke, ili kusiwe na ushahidi, ili dada tu aende moja kwa moja. Sasa hapa hatujajua kama hiyo mimba inaenda kutolewa au hiyo mimba inaendelea kukuzwa au hiyo mimba inafanya nini. Tunakuhakikishia mpenzi wa Original East, tutakuletea habari moja kwa moja wa mwendelezo wa story hii, maana nina uhakika haishii hapa. Sasa sijui ataenda kufukuzwa nani tena, maana mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Nikwambie kabisa, siku baada ya siku tutakuendelea kukuletea habari mfululizo.
Sio tu vya Mama Dangote, vipo kibao hapa, tunajaribu tu kuvipangapanga ili upate mtiririko mzuri. So mimi ni DDE, ukiniita hivyo utakuwa huja.